Bana, msemaji wa nchi, mabingwa tarajiwa, nazungumzia Yanga, Dar es Salaam Young Africans, na siku ya Ijumaa mosi wana mchezo dhidi ya Simba. So Haji Manara huyu hapa anapiga hatua kwa ajili ya hiyo issue. Haji Manara, kwanza hongera kwa kuhamasisha, ndo kazi zako na vitu kama hivyo. Nimekusikia kwenye show unasema hamna 100% kama wewe sema Yanga wanashinda nashinda moja kwa moja, tofauti na nilivyokuzoea. Unajua unajigambaga sana moja kwa moja kabla ya mechi.
Hapana, style tu na mimi sijawahi kujigamba hata siku moja nikasema 100% enda kushinda. Hakuna kauli hiyo niliyowahi kuitoa. Mpira huwa nauwekea akiba. Anything can happen, lakini tunakwenda tukiwa naamini tunaenda kupata matokeo.
Na mpaka sasa maandalizi ya mechi yamefikia wapi? Ripoti ya kocha, wachezaji na morali ya timu kuelekea mchezo.
Maandalizi obviously yako vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu inaendelea maandalizi yake, wachezaji wako vizuri, hatuna majeruhi hivi sasa. Nafasi ya kocha kuamua nani acheze, nani akae bench, nani tukae naye jukwani ni kubwa. Wachezaji wana spirit, tunaenda kucheza mechi nzuri, mechi ngumu. Simba wana kikosi kizuri, lakini nadhani tutapata matokeo mazuri insha Allah.
Safari ya uweke ahadi yoyote kuhusiana na huo mchezo?
Sijawahi kuweka ahadi kwenye mechi Yanga na Simba. Mimi mkubwa sana kwenye level ya ahadi, nishapita. Ahadi yangu ni kwamba Simba na Yanga au Yanga na Simba utakuwa mchezo wenye ushindani, na atakayecheza vizuri ndiye atakayepata matokeo, na tunaamini Yanga atacheza vizuri na insha Allah atapata matokeo.
Shabiki mmoja ya Yanga ameahidi kuweka mke, shabiki mmoja ya Simba ameahidi kuweka nyumba kwenye huo mchezo. Una kuwashauri chochote kuelekea kwenye mechi hiyo na ahadi zao walizoziweka?
Sasa huwezi kumshauri mtu katika nyumba yake na katika mke wake. Naweza nikamshauri katika nyumba yake, mke wake. Mimi namshauri, yani nikamshauri mtu ndo hao wanaonishauri mie mpaka namna ya kuvaa. Siwezi kufanya kazi za kuwashauri wake mtu na mke wake au mtu na nyumba yake. Si mke wake kwani?
Sababu Haji ni mtu wa mpira, hilo pia inahusiana na mpira ndio maana.
Ndo nasema mimi siwezi kumshauri mtu kwenye mke wake. Mke wake si analiwa mke wake, kwani analiwa mimi bwana, analiwa mke wangu mimi. Si analiwa mke wake anamweka, na wewe si nyumba yake inaliwa, kwani analiwa mimi au inaliwa nyumba yangu mimi? Sasa mwacheni tu, kila mtu na hao watu hawezi kuishi, hata ukiwashauri wapo tu. Watu wameamua kuishi hivyo, hiyo ni style yao. Tusichaguliane kila kitu cha kufanya, kila mtu na maisha yake, as long as avunji sheria za nchi, waacheni wafanye. Waacheni, mimi siwezi kuwashauri chochote. Waacheni, mtu kaamua nyumba yake mwenyewe, kaamua mke wake mwenyewe, mimi nikafanya kazi ya kumshauri, nitakuwa naingilia uhuru wake.
Sio kwamba labda mahaba yamezidi kwenye hizi timu zao.
Of course, sasa ndio maana mtu anaamua kuweka mpaka mkewe au kuweka nyumba bwana. Mahaba.
Watu wanafahamu Haji Manara bwana amemfundisha chuo Alikiba. Na pia ni mshikaji wa karibu zaidi na Diamond. Ukaribu wako na Alikiba sio kama ukaribu wako ulivyokuwa kwa Diamond, labda kwa nini?
Wote mimi naona kuna ukaribu tu. Inawezekana huyu rafiki yangu zaidi, lakini wote niko na ukaribu. Sasa nawezaje kuwa mtu ambaye siko naye karibu? Yeye mtu wa Kariakoo Ali na mimi mtu wa Kariakoo. Tunaye karibu, ndugu yangu, najua familia yake, najua familia yetu. Tumekuwa pamoja, of course mimi nilikuwa mkubwa kwake. Lakini ni ndugu yangu, sina shida na yeyote, wala sina, ndio maana siingia kwenye vita yao wala sihusiki. Mimi hao wote ni rafiki zangu na naamini wote ni washikaji wote.
Umesema unaweza kuwa tena mke wa tatu na wanne kwenye press yako ya juzi kati.
Why not? Dada,
Nilikuwa namaanisha msanii, madada ninao.
yani unaye dada? Basi okay, tutanipa connection.
Okay. Nilikuwa namaanisha ni kwamba msanii gani kati ya Diamond na Alikiba ungependa perform siku ya harusi yako ukitaka kuoa mke wako wa tatu au wa nne?
Wote wakae majumbani waangalie. Mimi sitaki performance ya msanii kwenye show, kwenye harusi zangu. Mimi naoa sheikh, harusi ya tatu ya nne nitaoa kimya kimya. Sitaki performance ya mtu yote. Nataka mimi na shekhe na mashahidi na mke, khalas. Sitaki performance.
Hata akija kuzikiri labda ni Waislamu wenzio.
Hata sioje kujikiri, sitaki chochote. Kwani shop harusi mpaka aje yangu mie? Ali na Diamond wakafanya harusi nyingine. Mimi kwangu sitaki mtu. Mimi nataka mke, sitaki performance.
Ndoa yako hii ya tatu unasema kama umeolea uji hivi mzee Haji Manara, kwa sababu kuolea uji kwamba kipindi hichi cha mwezi Ramadhani wanaoa wanasema kama umeolea kwa ajili ya kufutari tu basi.
Maana nini? Kwa hiyo kuna ubaya.
Ndio tunakuuliza wewe sasa.
Ndio naona kwani kuna ubaya? Si kawaida tu. Kiolea uji, kiolea maharage, si nimeoa mie. Kwani umeolewa wao?
Tutaenda kwenye gari, hujaolea?
Sijaolea wao, nimeoa.
Uolee uji, uolee iftari. Zote kheri shehe wangu.
David.
Lakini huyu mwenyeji. Kaka vipi?
Mambo kwa vizuri.
Karibu. Kama kawaida.
Baba.
Shwari.
Mambo.
Karibu.
Haya. Mambo?
Karibu.
Kwa vizuri?
Sasa Steven huyu nimempakulia vya kutosha.
Nilimpa shavu.
Kitambulisho.
Nilimpa shavu babu yangu.
Shukrani bwana.
Kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Yule mzee marehemu ni babako eh?
Mimi last born wake.
Ah, okay. Yuko hai?
Alifariki 11 eh.
Miaka mingi. Unataka kwa kituo cha Songea?
Ndo alianzia kazi.
Ah, alianzia kazi.
Na akaolea huko.
Ah.